Nimekuchoka. Nataka uondoke nyumbani kwangu. Umenielewa wewe bibi? Mama mkwe gani wewe mwaka mzima uko nyumbani kwa mwanao? Watu wanataka mahaba yao, watu wanataka sijui feeling zao za malavu. Wewe umeng'ang'ania, umeng'ang'ana. Afu bibi unajua wewe ni mchawi sana mama. Yaani usiku mimi nashindwa kulala usiku na wewe sika cha Mungu, yani mimi na wewe sika wewe bibi na kuota.
Familia sibukwe. Buku. Ina noma.
Unaniwangia wewe, unaniminya wewe. Sipati mabwana kwa sababu yako. Mimi naganda na huyo mwanao ana nini? Mwanangu, una mtoto kama mimi wewe? Unaweza ukazaa mtoto kama mimi? Ha! Usinichulie we mama, usinichulie. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Umenisikia wewe? Yaani wewe mwanao kwanza hapa nimemkalisha. Unanielewa? Hapa hatoki na mimi sitoki. Wewe ndo uondoke. Utuache na maisha yetu we mama vipi? Si baby hata mimba uenda kwa sababu yako. Umekula kizazi changu wewe. Chunga, chunga sana kutamka neno la mwanangu. Mimi sio mwanao, mimi sio na siwezi kuwa mwanao, umenielewa? Toa hicho takataka zako nenda nazo. Sitaki kukuona.
Nisamehe.
Kwanza unanuka. Nikusamee kwa kosa gani? Kwa uchawi. Uchawi anasamee Mungu sio mimi. Sawa? Fungasha mama, ondoka. Vipi kwani jamani mimi?
Mama, mwache bibi.
We. Unataka kuondoka na bibi yako, si ndio? Au ndo anakulisisha uchawi siku hizi? Ndio maana mna rangi moja. Alafu wewe nisikilize, mimi sio mama yako mzazi. Na sasa umenitibua. Unajua umenitibua vibaya mtoto? Kuanzia leo kama nilikuwa nakupa 2000 ya shule, unapewa 400. Mia ngapi hiyo? 400, 200 kwenda, 200 kurudi. Uwe na adabu. Kuanzia leo tena wakubwa wakiwa wanaongea kaa kimya. Unanielewa eh? Ukae kimya we mama. Ambacho umebakiza hapa kitu gani mpaka sasa hivi umesimama hapa?
Nisaidie hata nauli mwanangu.
Nisaidie na ule mwanangu. Nenda huko kazime kwenye vibanda vya simu, kazime simu kwa watu, mpigie mwanao kutumia nauli. Mimi sina nauli, sawa eh?
Sasa kule kwetu ni mbali mwanangu, nitaendaje? Sina hata mia. Nisaidie.
Nauli shilingi ngapi? Nikusaidie tu, maana nisiwe mbaya sana.
60,000 mpaka kule kwetu.
60,000.
Ndiyo mwanangu.
Yaani 60,000 mimi nitoe kwa sababu yako? Subiri kwanza niangalie nauli iliyopo. We bibi, mimi nimepata 40,000.
Goodbye.
Mume wangu. Karibu mama. Mama jamani, sasa mbona uko hapa mama? Usiondoke mamangu, baki na mimi. Sawa mama eh? Kaa kwenye kiti mamangu, kaa kwenye kiti. Mamangu karibu ukae.
Kaa kimya wewe. Skola. Huu ndio wema ambao nilikufanyia kwa mbele ya mamangu, unaonyesha ubaya.
Hamna, mama tu analia anasema sijui kuna mtu kafa huko kijijini.
Skola! Skola, nimesikia kila kitu Skola. Na nimeona kwa macho yangu. Na mnyasi mama yangu mzazi. Skola, kumbuka nimekutoa. Skola, nimekutoa kwenye sehemu ya madangulo. Kila mtu kwenye jamii alikuwa amekukataa Skola, ulikuwa ushikiki.
Basi mamangu, si ulisema hutakuja kusema tena hayo maneno.
Skola, naomba unisikilize kwa makini. Nilimfukuza mke wangu wa ndoa kwa sababu yako. Skola, haijapita hata miaka miwili unaanza kunyanyasa mama yangu mzazi. Na huyu mtoto kakosea nini? Kakosea nini Skola? Kitu gani ambacho tunakifanya? Hii ndio thamani ambayo nimekuonesha. Leo hii unaishi kama queen ndani ya ufalme. Skola, kitu gani ambacho nimekufanyia mimi mpaka ulipe ubaya kama huu?
Mume wangu. Mangu yanazungumzika haya mume wangu no.
Yanazungumzika kitu gani Skola? Hata sijui nikuambie kitu gani. Sielewi kitu gani ambacho nimekufanyia. Umetaka nini Skola sijakupa? Umetaka nini Skola sijakupatia Skola?
Mume wangu.
Ndani ya miaka miwili umesahau kila kitu. Wema ambao nimekufanyia. Eh? Nimekutambulisha kila sehemu ya dunia hii. Leo hii ndio mabaya ambayo unanilipizia mbele ya mama yangu. Tena mbele ya mtoto wangu. Haya, malaika kama huyu kakufanya kitu gani?
Unaweza kuniambia kitu gani ambacho nimekufanyia kibaya Skola mpaka unifanyie unilipe kitu kama hichi?
Mume wangu utakuwa ni shetani tu.
Nimeondoka tu mwezi mmoja, unaanza kuingiza wanawake, wanaume ndani. Eh? Mamangu leo hii anakubana. Hivi unajisikiaje pindi unapokuwa unatafuta pesa wewe mwenyewe? Uifanye familia yako iwe na thamani mbele ya jamii. Alafu unaona kama hivi mamako akizalilika na anazalishwa na mtu mwenyewe ambaye unatafuta pesa wewe mwenyewe. Kwa nini unafanyia kitu kama hichi Skola? Skola ndio kitu gani Skola hichi unafanyia? Naomba nyenyuke na kuchukua kila kitu kilicho chako ndani. Na utoke nje. Sikutaki kuanzia leo.
Mume wangu anazungumzika, mume wangu.
Nenda sehemu ya madangulo ambayo nilikutoa na sikutaki upige simu. Na ukiona sura hii ione kama kituo cha polisi. Popote utakapokuona Skola, kisasi ambacho itakuletea au kitu ambacho itakufanyia Skola, hautosahau maishani yako yote. Ondoka Skola!